Mtazamaji, tuangazie masuala ya siasa ambapo huku siasa za Mlima Kenya zikiendelea kushika kasi, seneta wa Busia Okiya Omtatah amepenya katika eneo hilo katika azma yake ya kuwania urais mwaka 2027. Na kupitia timu yake ya kamati ya upelelezi ya rais, Omtatah amefanya zoezi la ushirikishwaji wa umma ili kukusanya maoni kuhusu jinsi ya kuunda mpango unaozingatia maslahi ya Wakenya na kufahamisha dira na manifesto yake. Mwenyekiti wa kamati hiyo Mary Gathomi amesema kazi hiyo imechapishwa kwenye chapisho la serikali kwa muda wa miezi 18 ambapo mapendekezo yatakuwa yamekusanywa, kurekodiwa na kuripoti kukabidhiwa kwa Omtatah. Na kulingana na kamati hiyo, Omtatah anakuja kama sauti huru ambayo inaweza kufanya kazi kwa manufaa ya wananchi ambao wanahisi kupungukiwa na utawala wa sasa.
What this committee is doing is listening to the people, documenting their issues. Everything we document is sort of a data analysis. When you go back to the office, this data is going to be used to do policy documents. This information is going to sort of direct our campaign manifesto.
A lot of youth are not occupied, they don't have employment, and therefore indulge in so many social ills, including actually what is extremely bad here is about alcohol abuse.
For now, many students are here because they've been sent home for their school fees, and it's not good because by now people are supposed to be in school reading, and they are here at home with no school fees, and they are facing a lot of challenges.